Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Mchengerwa, na mtakumbuka kwamba hii ni ofisi ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, yaani Daktari Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito kwa wananchi wote kwamba huu ndio uchaguzi muhimu sana unaowahusu wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunapata wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio walinzi wa mitaa yao, ndio wafanya maamuzi na kamati zao kule chini, na ndio watu wanaokaa na watu kule chini, kiasi kwamba wanaweza kuchukua mambo ya wananchi pale chini na kuweza kuyapandisha juu. Mtakumbuka tena kwamba mwaka 2019 wakati uchaguzi huu kwa mara ya mwisho ukiwa umefanyika na sasa tunaenda nao mwaka huu, baadhi ya vyama vya siasa viligomea uchaguzi huu, na kwa mantiki hiyo vyama vingine vilifanya uchaguzi pasi vyama vingine vya upinzani. Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo ameamua kwa dhati kuja sasa na R4 ambazo ndani yake kuna masuala ya maridhiano ambayo sote tunahamasishwa kuangalia kama kuna jambo lolote baya linaloashiria uvunjifu wa misingi yote ya demokrasia katika uchaguzi huu, basi tuweze kupaza sauti. Na kwa mantiki hiyo nina imani kwamba mazingira yote yanayoruhusu demokrasia, yanayoruhusu upigaji kura yatakuwa salama. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nawathibitishia wananchi wote kwamba mazingira ya upigaji kura, mazingira ya uhesabuji wa kura na mazingira ya utangazaji wa matokeo kwa mshindi yatakuwa ni huru na haki. Nitoe wito kwa wana Dar es Salaam wote sasa kujitokeza kwa siku hizi zilizopangwa na TAMISEMI kuweza kujiandikisha kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo mkishajiandikisha katika hili daftari la mkazi, maana yake mtakuwa ndio mmepata tiketi halali ya kuweza kuwa piga kura halali kwa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Baadhi ya vyama vya siasa nimevisikia vikilalamika kwamba mchakato wa uhamasishaji haujawa wa huru na haujawa na haki. Sasa naomba wasikie kote ulimwenguni na hasa katika kipande cha Tanzania na Dar es Salaam kwamba mchakato wa uhamasishaji ni mchakato unaofanywa na kila mwenye taarifa, wala hakuna jukumu moja la taasisi moja. Kila mwenye taarifa amwambie mwenzake kwamba sasa ni wakati wa kwenda kufanya maamuzi ili tuweze kupata viongozi ambao watakuwa ni msaada na kusaidiana serikali kutekeleza yale ambayo wananchi wanayahitaji.
Eneo langu liko vizuri na vituo vyote 207 maafisa waandikishaji wapo na zoezi linaendelea.
Labda mmejipanga vipi sasa kuhakikisha kama kutaibuka changamoto zozote zinakuwa solved?
Hatutegemei kuwe na changamoto kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Mpaka jana usiku saa 5 usiku tumepitia vituo vyote na kila kitu kipo. Ni waombe tu wananchi wote katika manispaa Kinondoni wajitokeze katika kujiandikisha katika daftari hili la mkazi.
Labda uandikishaji unaanza saa ngapi na unafungwa saa ngapi?
Uandikishaji unaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.